Na mtazamaji, hali ya kawaida imerejea katika shule za upili kunradhi, za umma kote nchini baada ya walimu wa sekondari kurejea kazini baada ya wiki moja ya mgomo. Hata hivyo ni kwamba baadhi ya matawi ya kaunti mbalimbali ya muungano wa walimu wa shule za upili na zile za kadri, yani KUPPET, wamekerwa na uamuzi wa viongozi wao wa kitaifa kusitisha mgomo huo. Sasa wanataka viongozi hao wa kitaifa kujiondoa afisini kwa kufeli kupigania maslahi ya walimu. Ibrahim Karanja ana maelezo ya kina.
Zikiwa zimesalia chini ya siku 40 siku za kazi kabla ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, masomo katika shule za upili nchini yamerejelea hali ya kawaida hii leo, japo baadhi ya walimu wamerejea shingo upande. Msimamo wa viongozi wao wa kitaifa kusitisha mgomo wao hapo jana ukiwalazimu kuwa darasani kwa kuwa hawakuwa na cha kufanya, ila nyoyoni baadhi wameashiria huzuni kubwa. Japo wenyewe hawangezungumzia huzuni yao wenyewe, viongozi wa muungano wao kwenye tawi tofauti tofauti hawakusita kulalamika, wakiwaelekezea wenzao wa kitaifa, haswa katibu mkuu wao Akelo Misori, kidole cha lawama.
Huwezi kuwaita kwa barabara uwatembeze siku mzima alafu jioni unawaambia hiyo kitu ulikuwa unatembea nayo imeisha. What kind of nonsense is that? What does the national office take us for? Hakuna ujinga ambaye imefanyika Kenya hii kuliko ambayo ilifanyika jana jioni.
Now calling off the strike before any circular, before a return to work formula is signed, is something that shows a lot of petrol.
Kulingana nao, sheria za kusitisha mgomo za KUPPET hazikufuatwa, kwani baraza la uongozi wa kitaifa yani NGC lazima lingehusishwa.
Being a member of the National Governing Council, we made it clear that the strike will only be called off once the National Governing Council has seen the return to work formula and agreed on the content of the return to work formula.
Wanawataka viongozi wao wa kitaifa kujiondoa uongozini.
Walimu wamepoteza imani kabisa na uongozi wao wa chama wa kitaifa. The only thing national office inaweza kutufanyia, na tunaomba kwa hisani yao waweze kujiondoa mamlaka, kwa sababu ni ukweli kwamba na wamedhihirisha waziwazi kwamba hawana uwezo wa kuongoza walimu, hawana nia ya kuongoza walimu, na hata they don't have that passion to fight for the teachers issues.
Ibrahim Karanja, NTV.